Usisubiri kusimuliwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii katika lugha ni jumla mu'tarida. MC namba ukae. Sheikh Njuki. Manasik la haji, manasik la haji. Sheikh Njuki yuko wapi bwana? Alhaji Lutu yuko wapi? Alhaji Lutu yuko wapi? Amejificha, amekimbia, amekukimbia safari. Alhaji Lutu yuko wapi? Alhaji Al-Arabu yuko wapi? Hizi namba tatu hizi. Allahu Akbar. Kuna jambo tunataka tufanye athari. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Wanafunzi wa Fauzia hawana bweni na wameanzisha, mudiri ameanzisha kulijenga bweni kubabaisha babaisha. Kwa hiyo hii jumla tumutarida hii itirawe sawa, zote zinawezekana. Siku simfali kwa masdari zina shida zote. Mimi niwaombe sisi tulio khariji hapa sote tutoe 10,000. Alafu Alhaji Musa, Alhaji Njuki kwa kuwa yupo kwenye hauli ulitukimbia tu. Unajua tulifeli sana. Kwenye hauli ulitukimbia sana na tulifeli na hatukufanya jambo sababu hukuwepo. Leo mimi naamini dola ziko hapo. Sallu ala Muhammad. Yaani sisi tunajaribu jaribu tu alafu wewe uje. Yaani si wanafunzi wote tunashindana na wewe. Lutu sikashajificha. Alhaji Lutu yupo? Al-Arabu, Alhaji Lutu yuko wapi? Allahu Akbar. Amejificha huyo. Huyu rafiki yake Alhaji Njuki atamtafuta. Hebu sisi tuliotoka kwanza hapa tuanguke na 10,000 dakika sifuri ili tusiwachoshe wageni, maana tuchukue dakika nyingi. Naomba zikusanywe haraka haraka tumuonyeshe Alhaji kwa ajili ya bweni la chuo hiki. Hii ndio fahari yetu huko tuliko. Hii ndio fahari yetu hii. Sisi hapa ndio kwetu na ndio fahari yetu sisi. Hakuna ujanja Sheikh. Ameanza wana rafiki yangu wakati tunaanza kupuliza naye, sisi ndio tulianza kupuliza naye hivi bismillah maulana mtadaina na Shazili na huyu rafiki yangu. Sasa huko shendo kuna hela, huko hamna hela. Huko online. Naona online mtakiwa watajua namba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja. Wa ba'd. Ni faraja kubwa sana, hadhara kubwa kuja kumsalia Mtume Muhammad, na pia ni furaha kubwa kwenda sehemu ambayo tunakwenda kumjumuikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ni raha iliyoje umekutana na watu ambao hujakutana nao mwaka mzima. Yaani kuna watu tulikutana nayo mwaka jana, leo tena ndo tumekutana tarehe 8 mfungo 8 kuja kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubwa kabisa, Mwenyezi Mungu awarehemu waloasisi jambo hili, wazee wetu wote kuanzia al-Alim al-Allama Sheikh Salum Abubakar bin Madaba na wengine wote mpaka kina Sheikh Maulid na wengine wote kina Sheikh Hassan na wengine wote kina Sheikh Salum Mola na wengine wote kina Sheikh Othman Kwiva. Hao wote Mwenyezi Mungu awasamehe inshallah. Hawa watu wanatafuta harakati, haihitaji mawaidha. Kila mmoja ana vitabu vyake vya kusoma, ima tafasiri al-Quran, ima vitabu vya fiqhi, ima vitabu vya balagha na mifano katika vitabu vya ulum. Walichokiomba kwetu, wameomba tuwape nguvu ya bweni.
Japo hatutolimaliza lote, lakini wameomba tu. Wameomba bana tuwasaidie. Kwa nini waombe? Nyie ndo wageni na mkiondoka hatuwapati, ndo maana tunaomba mtoe. Ingekuwa tutawapata kesho hatuwaombi kwa sababu mtaleta. Swala la Nabi. Aya za kutoa nyingi mnazisoma nyie nyie misikitini. Visa vya waliotoa walipata nini nyie nyie mnavijua. Sasa kipi tena ziada? Tutoe. Muda mrefu Sheikh Khalid anaomba, anasema, anaeleza, anabembeleza, lakini watu wasimame kuleta. Ajabu. Kasimama Alhaji Lutu tu basi. Basi hiyo hela waliotoa mimi naijibu kwa hela moja tu. Yaani hizi zote walizotoa mimi nikitoa hii noti moja hii ni 270,000, hii moja. Haitoshi. Wanaojua dola hii dola 100. Dola 100 chenchi ya leo ni 270,000. Sasa hamjafikisha 270,000, sijatoa noti ya pili, ya tatu, ya nne. Alafu wanasema wanataka kushindana na mimi, hamuwezi bana. Wallahi hamuwezi. Wallahi na hapa hamuwezi. Kweli nasema hamuwezi. Wekeni milioni 10 na mimi naandika cheki ya milioni 10 hapa, kesho mnatoa.
Tayeb.
Hii kanitunza, hii sio ya mchango hii. Swala la Nabi. Haya mambo ndiyo yanayofanya sisi tuchelewe kwenye mipango. Mipango tunachelewa kwa sababu sisi mabakhili. Tumeweza kuja sisi hapa, hawa watu shekhe wao hayupo, Sheikh Maulid hayupo, babu yao hawa watoto hayupo, Sheikh Hassan. Tukiwaita mayatima tumekosea. Sasa huko mlipotoka mna shida zenu, hapa zitaisha. Wakati ikisomwa kaswida, wakisomewa watu wa Badir, nyie hamuijui Badir. Leo ni Jumapili kuamkia kesho Jumatatu. Ijumaa ya juzi ile iliyopita ya nyuma yake, mimi nilikuwa Badir. Badir ni nini Badir? Badir ni kilomita 180 kutoka Madina. Badiri ni Makuraishi walijikusanya baada ya mtume kutoka Makka kwenda Madina, wakasema tumfate huko. Mtume akasikia taarifa yuko Madina, kuna watu wamejikusanya Badir. Akaandaa kikosi akaenda Badir. Alipofika Badir wakaweka mahema pale, pakapiganwa vita vya Badir. Katika vita hivyo Mwenyezi Mungu alionyesha ajabu, aliteremsha malaika 5,000. History inaeleza katika mji wa Badr, baada ya kuweka yale mahema, walisogea kwa magharibi kidogo, yani tuseme kama hapa waende magharibi kidogo, wakaenda katika Jabalul Malaika, katika mlima wa malaika, waliteremka malaika 5,000. Hiyo siku ya Ijumaa iliyopita usiku wake, mimi nilikuwa huo kwenye huo mlima Jabalul Malaika. Kwa hiyo ukiona yasomwa kile ni kwamba kule umefahamu kitu gani. Sawa jamani, haihitaji mawaidha. Tutoe pesa tuwaachie hawa watu, na hawa si walaji hawa. Huyu Muhammad akila sisi tunamnyonga sababu tunamuweza, tunamudu. Sisi kaka zake hawezi kula. Yaani kuna watu sisi tunaweza kuchangisha awali, lakini kuna mahali hatukupi pesa kwa sababu hatukuamini. Na yasema haya wazi kabisa. Yaani ukiona kuna mahali umenipa maiki sijachangia au ukaniona nimekuwa vipi, sikuamini, kwa sababu unakula hela za sadaka. Lakini hapa hawezi, na hakila tunamuonya acha bana, kwa sababu ni ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, Na baba yake rafiki yetu. Kwa hiyo inshallah tulete pesa. Barakallah. Ameanza na 10. Haya jamaa, tuzilete basi mara moja. Mimi nitawalipa hizi zote. Nitawalipa, amniwezi. Nikisema amniwezi ni kweli amniwezi. Na sikwepi. Haya, anza milioni 10.
Mwalimu Athmani, naomba ijaza yako, kwa sababu huyu nilifahamiana naye shughuli ya mitati, na dua zenu bado zinatulinda, hatufanyi kwa ria. Mwaka jana ilikuja hapa Sharif Ahmad tukamaliza jambo, ila huyu bwana lakini hatekelezi vizuri. Hebu naomba utoe unachokuwa umekitoa. Mimi na 200,000 hapa.
Iweke ya kwako lete.
Mimi wananiamini kwenye simu.
Weka, tuma, si mtandao huko.
Toa. Sheikh Muhammad, naomba.
Swalo ala nabi. Kwani mwaka jana nyie mashahidi? Alhaji aliahidi na alitoa. Nyie si ni mashahidi.
Na
Lakini nani alitoa keshi?
aitoe keshi basi tuione.
Sasa toa kwanza. Alhaji huwezi kushindana na mimi, Alhaji huwezi. Tafilisika Alhaji. Swalo ala nabi. Na sikwepi mimi, wewe sema unatoa shingapi? 200,000.
Ili usitoe za manasi, kitoa za kwako. 200,000 natoa.
Anatoa ngapi?
200,000.
200,000. 200,000 yake hii hapa. Ongeza 70,000 hiyo 270,000 hii hapa moja.
300,000.
Shika. Huyu unajua huyu kazi yake ndogo. Hii hapa shika. Tena shika mwenyewe hesabu.
Sallallahu ala Muhammad.
Hizo za kwako tuma. Zitume kabisa kule.
400,000.
Laki ngapi? Hiyo laki ngapi hiyo?
Sallallahu ala Muhammad. Inna lillahi ibadan futana.
Hizi ngapi?
Kabiru.
Haya, tuma hizo 4 kwanza.
Hili ndio jambo hili. Narudisha maiki.
Ukishatuma 400,000, naomba uende meza kuu natuma.
Tuma. Hatuendelei, tunasoma hapa Alam Nashrah mpaka ziingie. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wadana zishike alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Kwa nini tunasoma hii? Asiseme mtandao unasumbua. Na mimi sijatoa simu, hawezi. Nina pira ile pale imepaki milioni 130. Natembelea gari ya milioni 100. Na kadi inasoma Rashid Njuki, haisomi Manasiki. Gari ya Manasiki utaona ina stika Manasiki.
Muangalia kwa
Na akinikorofisha na mwambia sasa hivi naleta cheki najaza milioni 10 na yeye ajaze 10. Leteni 10 10 jamani, leteni, leteni hizi za huyu, hizi mimi nashindana na huyu alafu na nyie pia wote. Na kama kuna kidume aje unge line hapa. Takbir. Kama kuna mtu anaweza kumsaidia Alhaji Lutu aje akae hapa. Imeshafika eh? Tuonyeshe tusome hapa. Waislamu inasomwa, lazima tuende hakika hapa. Ehe.
Sheikh Mustafa, Sheikh Alidin, ngoja basi. Sharif, Sheikh Watanga, mimi naomba mnilinde. Huyu bwana yeye huwa anajisifu, sifanyi chochote, lakini mimi naomba ijaza yenu Sheikh Adidi, mnilinde mimi katika harakati zangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bora unakimbia Alhaji. La ilaha illa Allah. Alhaji 400,000.
Mwingine amfuate Alhaji. Waislamu njoni. Naye mzigo hapa hamna mtu. Leta 10,000 natoa 10 hizi hapa. Hizi bado ziko hazijaisha. Hapa kuna kama 200,000. Alafu sisi hatutembei na hela hizi chafu hizi.
Akitoa mtu 10,000 unatoa 10,000.
Akitoa 10 natoa 10. Unaona eh?
Ngoja mimi nianze.
Sheikh Khalid emsoma namba hizi.
Unajua bwana ananipa hasira sana.
Takbir!
Naomba usimame. Naomba usimame kwanza.
Unatoa ngapi?
Ngoja basi kwanza.
Haya.
Naomba usimame. Unaniamini uniamini?
Ehe.
Nimetoa laki ngapi?
400,000.
Haya, 500,000.
Unatoa, unaongeza ngapi?
Moja.
Unaongeza laki ngapi?
Moja na kwa tano.
Sikiliza.
Twende wewe toa.
Twende taratibu. Mimi natuma 200,000. Ongeza 200,000.
Haya, natoa 200,000.
Haya. Na mimi natuma 2 hapa hapa. Naenda kwenye simu. Haya, ongeza 3 natuma 3. Ongeza 4 natuma 4. Twende.
Natoa 3.
Hamna kusingizia mtandao. Tuma.
Nimemuuliza ananiamini kwenye mtandao sina. Lazima niseme kweli.
Sasa akienda kwenye ahadi tuahidi milioni mbili mbili. Si kesho benki zinafanya kazi?
Wewe tuma mimi za kwangu zinafika.
Mimi leo nataka watu wa pesa keshi hapa. Hii ahadi kama 200,000 kaa pale na mimi naahidi 200,000 kesho. Swali la Nabi. Leteni pesa hapa. Na hapa ninazo, hapa zipo. Nani anaweza kuchangia tena harakati? Pale kuna 400,000, 400,000, 800,000 na hiyo na ngapi?
Mbili na hiyo
260,000, 70, haya hesabu hizo.
80, 3.
300,000, 300,000, tuna milioni moja, milioni moja, 100,000. 400,000, 400,000, 800,000, jumlisha 300,000, milioni moja, 100,000. Umma huu kweli milioni moja, 100,000. Haya jamani, tunaomba wale 5,000 5,000, wale 5,000 5,000 walete sasa. Tunaomba jamani, wale 5,000 5,000. 5,000 5,000 hakuna. Twendeni 50,000 hii hapa. Hii 50 hii. Watu 10 walete 5,000 5,000. Shika kabisa. Wakikosa kuleta unarudishia 50 yangu. Weka pembeni hizi.
Hii 5,000 5,000.
Ehe, chukua 50 hapa.
Shika hii.
Hizi hapa 50 shika. Ehe, we shika hizi. Alafu mmoja ashike hizi 50. Zikifika 10 nipe. Ehe.
Hebu moja tusaidie kuchukua huko.
Changamkeni jamani.
Anyanyuke mmoja
Sadaka si kwa wanaume tu, hata wanawake. Sio kasema wanaume.
Mmoja asimama hapo ashikilie huko. Na pesa nyingi sana.
Ziko ngapi hizi? Tuchangamke, mashehe wanataka kutoa mawaidha.
2 3 30.
30,000 bado 20.
30. Hii ni kujibu leo. Ni kujibu hiyo.
Unajua kuna watu wanasubiri fitri, alafu wanataka kutoa hapa.
Sasa mnajibu. Hiyo si mnajibu.
Wewe changanya, changanya.
Sasa mnajibu hii. Ndio nakufuata fuata.
Takbir. Hizi hapa, hizi.
Umeona Musa Tundu? Au umeona Musa Tundu?
Safi.
Umeona Musa Tundu?
Nimemtunza. Hizi anazoleta nimemtunza, aseme uongo akatae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika wanafunzi wa Fauzia wanaoishi Dar es Salaam, naomba wasimame. Wanaoishi Dar es Salaam.
Naam. Huyu ni kiongozi wetu mkubwa ambaye hawamjui. Yaani leo nilivyomuona nimemtunza kwa kumuona hapa Fauzia.
Rajabu mwana simama.
Ameshaomba wanafunzi wa Dar es Salaam wa Fauzia. Jamani, mwe mnawarudishia watu chenchi eh? Msiwanyime chenchi kwa sababu hali ni ngumu.
Sisi tunarudisha.
Hali ni ngumu.
Umemwona Al-Arabu?
Al-Arab namhurumia, kuna jambo tunalifanya. Jana tumetoa tiketi ya hija na Al-Arab sisi. Jana tumetoa tiketi ya hija mimi na Al-Arab. Kwa hiyo leo siwezi kumgusa kabisa. Leo namuombea dua tangu jana, leo namuombea. Hizi weka pembeni hizi.
Wanaoishi Dar es Salaam wanafauzia. Nadhani hawapo.
Huyu hapa.
Wasimame kwanza. Jamani, wanaoishi Dar es Salaam wanafauzia. Tumekuja gari nzima jana leo asubuhi. Kwa niaba ya Sheikh Khalid Ahidi tunatoa shilingi ngapi tunaoishi Dar es Salaam? Hapana. Hapana.
Kila mmoja atoe ahadi kivyake. Na hiyo ahadi yenu mtakayetoa Jumanne asubuhi njooni ofisi ya Manasiki mje mchukue hiyo hela yenu mtakayeahidi hapo. Kasaidia na ahadi.
Hapana, amesema kwamba wanafauzia yani wanaoishi Dar es Salaam na Arusha. Dar es Salaam na Arusha.
Na Arusha mikoa miwili.
Mpaka pia Mwanza kule. Wanaoishi Mwanza, wanaoishi Dar nani Dodoma, wote wasimame. Kwa sababu mimi ndio katibu wao.
Alafu hela watakazokupa zote niambie ni ngapi, njoo chukua ofisini. Wote mikoa yote. Hamnishindi.
Unaona? Maana watu hawapo.
Yule da, yule mama na da yule. Huyu Mwanza.
Ha?
Basi haya wanafunzi wa Fauzia nchi nzima.
Tunaahidi milioni 2.
Takbir!
Milioni 2.
Wameahidi shilingi ngapi? Milioni 2. Siku utakayopewa hiyo hela, njoo na hiyo hela nionyeshe hii hapa na mimi nakupa milioni 2. Kama ni Jumanne asubuhi njoo naye. Kwa sababu kesho tutakuwa siko ofisini, lakini Jumanne asubuhi nitakuwepo ofisini.
Na mpaka Jumapili inshallah ikamilike hiyo pesa.
Mpaka Jumapili itakuwa tarehe ngapi?
Ikamilike.
Tarehe 21 mimi siko Tanzania. Nitarudi tarehe 30, tarehe 12 siko.
Tutawasiliana hata ukiwa wapi.
Haya. Milioni ngapi jamani? Mmekubali jamani? Mbona mnamwachia mwenyewe? Na ndio maana Sheikh Ali akasema kila mmoja
Ni kheri, lakini kheri isiyo na takilifi ndani yake. Ni kheri, lakini kheri isiyo na takilifi ndani yake. Ni kheri, lakini isiyo na.
Swala la Nabi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. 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 Haya. So wameogopa? Hapana, ni katika hekima. Huu mlango ni ule mlango wa Daudi Dhahiri. Mkikosa katika madhahibu yote mnaenda kwa Daudi Dhahiri, mnapita mnaondoka. Swala la Nabi. Kamsomeni Ibn Rushd al-Qurtubi katika nini? Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Mungu katupa kidogo fedha, alafu katupa kidogo ilmu. Ilmu si sana, hatuna. Lakini alhamdulillah kile alichotupa Mwenyezi Mungu sisi tunakitoa katika kheri. Na ndio maana tunabarikiwa na Mwenyezi Mungu pia aturuzuku zaidi na zaidi na zaidi insha Allah. Msiwe mabakhili sana kutoa, ndio maana mnakosa. Yaani mnaona hivi harakati tunazofanya ni kwa sababu kuna zingine. Kuna mtu kaleta laki iko hapa. Kumbe ni zile zile zangu zilikuwa zimeshikwa.
10, laki na 10.
Basi. Inshallah. Hapa punde wakati tukiwa shekhe ameanza kuchangisha, ameingia shekhe wa mkoa, Shekhe Mustafa, kipenzi chetu, rafiki yetu.
Na alhamdulillah juzi Ijumaa tulikuwa naye kule Tanga kwenye hauli ya Alimul Alama Sheikh Muhammad bin Ayub bin Khamis, na kisha Jumamosi jana tulikuwa naye pale kwenye maulidi ya Kondoa ya wilaya, na leo tena alhamdulillah tuko naye hapa. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kabisa, lakini meza hii mnayoiona imesheheni mashehe. Kuna shekhe wa mkoa wa Manyara na pia kunaye mudir ama aliyokuja kuiandaa hadhara hii kutoka Madaris Zaharau kutoka Tanga makao makuu, na pia tunaye kaka yetu kipenzi chetu Ahlubaiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunaye meza hii inaye mashehe wakubwa, shekhe wangu, rafiki yangu, mlezi wangu, kipenzi changu Shekhe Athmani kutoka kule Mitati. Na nilipata bahati kubwa kabisa siku ya hadhara yake nilikuwa kule Madina, ndio ilikuwa dakika chache niingie Raudha, yani niko katika mlango wa Raudha Babu Jibril alayhi salam, nikiwa naingia Raudha basi nikapata simu kutoka kwa Darul Arqam, akawa ameweza kuwafikishia salamu, na alhamdulillah ilikuwa usiku mzuri sana siku ile, yani ilikuwa usiku mkubwa sana na ulikuwa usiku wa nuru sana. Mimi namshukuru Mungu na Ijumaa sita, ukitoa Ijumaa ya jana, hizi sita za nyuma zilizopita zote na swali Maka Madina, Maka Madina, na sio nabaki nakuja nachukua watu na kwenda nakuja, kutokana na taasisi yetu ya haji na umra ikiitwa Manasik Haji wal Umra. Mimi ndio mkurugenzi wa hiyo taasisi na ni taasisi yangu. Na pia kuna taasisi nyingi za hija kama ilivyo Saimu Gwao anasimamia taasisi ya iTravel, na kama ilivyo shekhe wetu Sheikh Twala anasimamia taasisi ya Tanzania Muslim Haji Trust. Na pia wengi hawa kama mashekhe wa mikoa wanawakilisha taasisi ya haji ikiwa ni taasisi ya BAKWATA. Kwa hiyo hizi taasisi ziko nyingi, na hapa pia ni sehemu ya kuzitangaza taasisi zetu kwa sababu ya haji. Mimi taasisi yangu mwaka huu inapeleka maimamu na mashekhe na maustadhi kwa dola 5,800. Shekhe yoyote, mwalimu yoyote atakwenda haji kwa dola 5,800. Lakini watu wa kawaida watasafiri kwa dola 6,200. Atapata tiketi ya kwenda na kurudi, atapata malazi, atapata chakula, atapata visa ya kumuingiza ndani ya Saudi Arabia, atapata ziara za ndani ya Makka na ziara za Madinatul Munawwar. Hii ni kiufupi sana. Hili bweni tumelisikia na inshallah Mwenyezi Mungu atatubarikia, tutalimaliza inshallah na tutaendelea pia kulifuatilia. Na pia tumshukuru sana Ustadh Tundu yule, tumshukuru sana. Kuna grupu la Fauzia, wallahi analihimiza huyu mpaka watu wamemchukia kule. Yani kule kwenye grupu kuna watu khairaman yunada bihi rabbahu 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 Allahumma ighfir lana dhunubana amma wa kaffir anna sayyi'atina amma wa tawaffana ma'al abrar nas'aluka kama sa'alnaka as-salihin wa nad'uka kama da'unaka al-mursalin birahmatika ya arhamar rahimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaikum wal afwa minkum. Kama kuna mtu nimemkwaza ni mapenzi ya kuchangisha tu. Lakini inshallah tumepata 1,273,000. 1,200,000, na ili ikamilike sasa hii hapa, ili ikamilike 1,300,000. Si ndio hesabu rahisi tu. Sije kaambia kuna chenchi ilipungua, hapana. Sawa jamani, na hiyo walioahidi imekanseliwa. Wakileta idadi waje ofisini. Jazakumullahu khair wal afwa minkum.
Asante, asante, barakallahu fik.